Kwa hili Mwijaku amekwenda kuuthaminisha Uislamu wake, amekwenda kuheshimisha Uislamu wake. Wewe unachukia, shetani babako, unataka watu wasiende kuhiji, unataka watu wasiende kufanya umra. Wewe una kisorokoro kwinyo, wewe una roho mbaya. Wale wanaofanya jitihada, mtu kama Haji Manara ambaye amekwenda kufanya tukio kubwa sana la kuwakusanya wasanii na kuwafanyisha mashindano ya Qur'ani na kumpata mshindi na kumpa msahafu kama zawadi na kumpa tasbihi kama zawadi. Anapopatikana mtu ana umaarufu na ana ushawishi wa maneno, akawaita watu ambao pengine nyinyi katika tathmini yenu mnawaona watu wa motoni, akawakusanya katika tukio la dini, wakalifanya tukio la dini, huyo mtu amefanya jambo kubwa kuliko wewe unaekaa kuswali swala tano, ukawa unaswali swala tano alafu swala zako zenyewe viraka vitupu. Mwijaku na mwenzake Manara, lipo jambo wamelifanya ambalo kwa namna moja au nyingine litasaidia kuvisaidia vizazi hivi tulivyo navyo kuona thamani ya dini yao. Eleweke. Kuna watu wamekuwa wakisema watu wanaombaomba ndiyo maisha yao yanakwenda. Kuomba ni kanuni, hakuna kiumbe haombi duniani, hayupo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation na vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center na kliniki za Sulle Natural Medicine. Walillahi alhamdu, nimekuwa mbele yenu leo na tamani kuzungumza mambo kadhaa ambayo ni very sensitive kwa wasiokuwa Waislamu lakini pia kwa Waislamu. Naomba niitumie fursa hii kuzungumza nanyi iwe kama sehemu ya taarifa yangu kwa maswali mengi ambayo nimekuwa nikiulizwa kupitia simu yangu ya mkononi au simu zinazotumika kupokelewa na wasaidizi wangu kutoka kwa watu wa namna mbalimbali ambao wamekuwa wakitaka kujua baadhi ya mambo kwangu mimi kuhusiana na masala ya dini na baadhi ya waumini na wasiokuwa waumini katika jamii inayotuzunguka. Maswali mengi mengine nimeyapokea leo asubuhi. Baadhi ya maswali hayo, moja limetaka kujua mimi nasemaje, yani nini nazungumza kuhusiana na Mwijaku ambaye alikuwepo Umra katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani na ameposti picha kadhaa akionyesha yuko Umra katika mji mtakatifu wa Makkah Mukarrama, na amefanya video nyingi tofauti tofauti akiwa katika maeneo matakatifu ya mji wa Maka. Lakini pia kuna baadhi ya watu wametaka kujua nini maoni yangu kuhusiana na shughuli iliyoandaliwa na ndugu yetu Haji Manara ambaye alifanya maandalizi ya mashindano ya Qur'ani kwa wasanii siku ya mwezi 27 Ramadhani, amini siku ya mwezi 29 Ramadhani, siku moja kabla ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali na mimi naona niitumie fursa hii kujibu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ili watu wajifunze kwa yale ambayo mimi nayaona ndiyo sahihi na ndiyo malengo makuu ya Uislamu. Kabla sijajibu maswali haya, kwanza natamani kuzirejea aya mbili zilizomo ndani ya Qur'ani, vipande katika aya hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza anasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka we Muhammadi hapa duniani ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Aya hii ya Qur'ani inataka kuonesha kwamba lengo la kuletwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awe rehma, awe maombezi au muombezi kwa viumbe wote. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu akafafanua pia, akatoa maelezo zaidi, akabagua kundi. Akasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi, na hatukukupeleka we Muhammad hapa duniani ila tumekuleta kwa ajili ya watu wote. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi, na tumekuleta na hatukukuleta Muhammad hapa duniani ila uwe umeletwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo kwanza Qur'ani inaonesha lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta mtume duniani ni kwa ajili kuwa rehma kwa viumbe, lakini pia Mwenyezi Mungu amekusudia ameletwa duniani awe rehma au ametumwa kwa ajili ya watu. Qur'ani haikubagua kundi la watu kwamba ameletwa kwa ajili ya wacha Mungu tu, au ameletwa kwa ajili ya mafisadi tu, au ameletwa kwa ajili ya wezi tu, au ameletwa kwa ajili ya wazinzi tu. Wama arsalnaka illa kafatan linnas, na hatukukupeleka Muhammadi hapa duniani ila kwa lengo la kuwafikia watu wote. Kwa hiyo kwanza itambulike, Uislamu ni dini ya watu wote. Uislamu ni dini inayotaka watu wote waifuate. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta vitabu vitano: Sufi Ibrahim, Injili ya Yesu au Isa, Zaburi ya Daudi, Qur'ani ya Muhammad na Torati ya Musa. Kwa hiyo ukisema vitabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta vitabu vitano tu. Lakini mitume na manabii walioletwa duniani ni 124,000. Mitume wote walioletwa duniani ni 124,000. Sasa unajiuliza maswali, 124,000 tangu Adamu mpaka leo mitume na manabii wameletwa katika ardhi. Lengo la mitume wote hao Mungu kuwaleta ilikuwa ni nini? Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume wengi ni kukabiliana na mahitaji ya mafundisho ya dini katika kila zama na tamaduni za kila wakati na zama. Na ndiyo maana hata mitume waliokuja na vitabu, kila mtume alikuja kulingana na mahitaji ya wakati. Alipokuja Musa alayhi salatu wasalam, Firauni alikuwa na nguvu kubwa na manajimu na waganga na wachawi. Kwa hiyo Torati ilipokuja, miujiza yake sehemu kubwa ilikuwa inashindana na nguvu za uchawi, inayoonyesha uwezo zaidi kuliko nguvu za uchawi. Vivyo hivyo alipokuja Nabii Allahi Daudi, Daudi alipokuja aliwakuta Waislamu wako katika timbwili la vita. Mwenyezi Mungu akamjalia Daudi kuwa na miujiza ya kufanya kumpelekea kupata ushindi katika vita. Ndiyo maana Daudi akafundishwa kukinyakua na kukifinyanga chuma kwa mkono wake kama mfinyanzi anavyofinyanga udongo wa mfinyanzi, ili atengeneze mavazi ya kujilinda na mikuki, mishale na silaha zingine, na kutengeneza zana bora za mapambano, ili wale wanaomwamini Daudi na timu yake wawe bora katika masala mazima ya mapigano na vita, na wawe bora kwa silaha kuliko wasiokuwa wanamfuata Daudi, kwa maana wasiokuwa Waislamu kwa zama zake. Sikwambii kwa Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alipokuja zama zile watu wengi walikuwa wana elimu kubwa, wakidai ni wasomi wazuri wa Torati na wanafanya maajabu katika tiba. Wanataka kuona wanamfanyia mtu maajabu katika tiba na anapona. Mwenyezi Mungu akamleta Nabii Isa katika miujiza inayofanana na huduma za kitibatiba. Akaponea wenye mbaranga, akatoa mashetani vichwani ambao walikuwa wakisomewa Torati na makuhani wanapona, yeye akawa anawasomea wanapona. Lakini akaenda mbali zaidi, akafufua mpaka vipofu, akafufua mpaka wafu. Akaenda mbali zaidi, Akafufua Isa mpaka wafu, akatembea juu ya maji. Alikwenda kulingana na mahitaji ya miujiza ya watu wanaomzunguka katika zama zake. Vivyo hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa katika zama za sayansi na teknolojia, zama zilizojaa elimu na uvumbuzi wa mambo mbalimbali, bila ya kujali mambo hayo ni ya haki ama si ya haki, bila ya kujali mambo hayo yanamridhia Mwenyezi Mungu ama hayamridhii. Ndiyo maana Qur'ani ikaja na ujumbe unaohitaji makundi ya wakati tulionao na ukabeba elimu inayohitaji nyakati tulizonazo, ili iweze kwenda na makundi yote yaliyopo katika wakati tulionao. Kwa hiyo Qur'ani imeletwa duniani na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa duniani ili kuwapa elimu watu wote. Kutokana na sababu hiyo, Qur'ani ni kitabu kilichokuja kuwalingania watu wote, wema na wasio wema, wazuri na wasio wazuri, wote wanatakiwa kuijua Qur'ani. Na nataka niitumie fursa hii kuzungumza jambo. Kuna baadhi ya watu wamejibinafsishia dini. Kuna baadhi ya watu wamejibinafsishia Uislamu. Yaani mtu anafika mahali anaona Uislamu ameubinafsisha mikononi mwake na amejifanya mshirika wa Mwenyezi Mungu, na kwamba yeye na Mwenyezi Mungu ndio wenye mamlaka ya nani wamtie motoni na nani wamtie peponi. Huu ni ujinga wa kutokuwa na elimu ya kutosha. Hakuna mtume yeyote aliyeletwa duniani kwa lengo la kuwalingania wacha Mungu, hayupo. Na kama kuna msomi yoyote anaweza kuthibitisha hilo, aseme ni nani, mtume gani aliletwa kuwalingania wacha Mungu? Mitume wote waliletwa kuwalingania wajinga, ndio lengo la Mwenyezi Mungu. Maana yake ujumbe wowote unaotokana na mtume katika jamii, wanaolengwa ni wajinga, wanaolengwa ni waasi, wanaolengwa ni wakosaji. Ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kuleta mitume. Lau watu wote wangekuwa wanafanya anayotaka Mwenyezi Mungu kama malaika, asingekuwa na sababu ya kuleta mitume na manabii. Na ndiyo maana walioletwa mitume duniani ni makundi mawili tu, ni manabii na mitume katika watu na manabii na mitume katika majini, kwa sababu viumbe hao wawili ndio wanamuasi Mungu na viumbe hao wawili ndio wanamcha Mungu. Mwenyezi Mungu hakuleta mitume na manabii kwa malaikatur rahmani, hawamuasi Mungu, hawamuasi Mungu malaika. Amewaleta kwa binadamu kwa sababu tunamuasi, amewaleta kwa majini kwa sababu wanamuasi. Sasa leo ukimuona mtu amefika mahali ameandaa tukio akawaita watu ambao pengine nyinyi katika tathmini yenu mnawaona watu wa motoni, akawakusanya katika tukio la dini, wakalifanya tukio la dini, huyo mtu amefanya jambo kubwa kuliko wewe unaekaa kuswali swala tano, ukawa unaswali swala tano alafu swala zako zenyewe viraka vitupu, swala zako zenyewe mawazo mengi, swala zako zenyewe za hovyo hovyo. Wallahi, huyu mtu aliyekusanya wasiomjua Mwenyezi Mungu akawakumbusha jambo la Mwenyezi Mungu, huyu ni bora sana huyu. Huyu ni mtu wa thamani sana huyu. Huyu ni mtu muhimu sana huyu. Kwa sababu pamoja na wale watu kupotoka na kufanya wasiyoyataka Mwenyezi Mungu, huyu kawakusanya kuwakumbusha kuwa pamoja na dunia mnayoipupia au dhiki za maisha mnazozizungukia, wallahi jueni na kumbukeni yupo Mwenyezi Mungu ameleta kitabu kitakatifu na ipo siku mtakutana naye. Kwa hiyo wanakumbushwa kwa staili ambayo inawastahili wao. Leo huwezi kwenda kufanya mashindano ya Qur'ani kwa mtu aliyesoma Qur'ani wakati huo ni mwanamuziki au mchezeshaji wa vya sinema au vitu vingine, ukamfananisha na mtoto wa madrasa ambaye kakulia madrasa. Tengeneza jambo linalofanana, kwa sababu ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo wale wanaofanya jitihada, mtu kama Haji Manara ambaye amekwenda kufanya tukio kubwa sana, La kuwakusanya wasanii na kuwafanyisha mashindano ya Qur'ani na kumpata mshindi na kumpa msahafu kama zawadi na kumpa tasbihi kama zawadi na kumpa mswala kama zawadi. Wallahi, huyu amewakumbusha wale vijana kwamba walichokifanya, wanachokifanya katika dunia, ipo siku watarejea mbele ya Mwenyezi Mungu na wanahitajika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dunia hii Mwenyezi Mungu ndiyo maana akaweka mizani. Wewe unayemtia mwenzako motoni, huna pepo wala huna moto. Najua kwa maneno haya watu watashambulia sana, lakini siogopi nani atashambulia kwa kusema nini, lakini ndio ukweli unabaki hivyo. Wewe huna pepo wala huna moto, na Mwenyezi Mungu ameweka mizani. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka mizani? Kama ingekuwa Mwenyezi Mungu anataka kutia watu wote peponi, asingeweka mizani. Kaweka mizani ili ipime mema na mabaya. Maana yake Mungu anajua kuna watu watatenda mema na kuna watu watatenda mabaya matupu. Kuna watu watatenda mabaya matupu, mema machache. Kuna watu watatenda mema matupu, mabaya machache. Na kuna watu watachanganya mema na mabaya. Matokeo ya malipo yao yatategemea mzani umeelemea upande gani siku ya Kiyama. Atakayeongezeka mzani wake kuwa na mema mengi kuliko mabaya atakwenda peponi, Mwenyezi Mungu hatojali yale mabaya yake. Lakini yule atakayekuwa na mzani wake una mabaya mengi kuliko mazuri yake atakwenda motoni, Mwenyezi Mungu hatojali yale mema yake machache. Sasa wewe unayemtia mtu motoni hali ya kuwa wewe ukuumba pepo wala ukuumba moto, wewe unajitafutia ugomvi na Mwenyezi Mungu. Nataka tu niseme wale vijana wetu ambao wanafanya maasi mbalimbali, tunawakumbusha pamoja na kushikwa na dunia, wakumbuke ipo siku watarejea mbele ya Mola wao. Kwa hiyo katika maisha yao wanatakiwa watathmini, wawe na daftari la mapato na matumizi, mapato ya amali njema na matumizi ya amali mbaya. Yaani maasi ndiyo matumizi na thawabu ndiyo mapato. Kwa hiyo kila mmoja katika maisha yake anatakiwa ajiulize, yeye anacheza mpira, lakini je, muda wa swala anaswali? Anaswali? Muda wa Ramadhani anafunga? Muda wa kutoa zaka anatoa zaka? Muda wa kutoa sadaka anatoa sadaka? Anasaidia watu wenye. Acheze mpira wake sawa, lakini mwisho wa siku akumbuke kwamba yako mambo ya kheri anatakiwa kuyafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ipo siku ataulizwa katika matumizi yake ya uhai aliutumiaje. Na ndiyo maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu katika maswali mane atakayoulizwa mja kabla hajanyanyua mguu wake kutoka katika kusimama katika mauqiful kiyama kwenda motoni au peponi, ataulizwa maswali matano, na katika hayo manne moja linakuwa na maswali A na B. Moja ya swali atakaloulizwa, aliutumiaje umri wake? Umri umeutumiaje? Manake itatafutwa thawabu na dhambi ulizozifanya katika umri wako. Na usimhukumu mtu kwa mabaya leo, wala usimsifu mtu kwa mema leo. Wako watu walifanya mabaya sana, lakini walimaliza na mema, watakwenda peponi. Wapo watu wanafanya mema sana, wanamaliza na mabaya na watakwenda motoni. Muombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema na amali zenye kukubalika. Nirudi kwenye swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na swala la ndugu yangu Mwijaku kwamba je, alichokuwa anakifanya kule kilikuwa sahihi? Kujiposti posti, kujieleza eleza, ye yuko Maka, ile ilikuwa sahihi? Labda kwanza watu wengine hawajui lengo la Mwenyezi Mungu katika ibada hizi za Uislamu. Nataka niguse nguzo tano ili nikamguse huyu Mwijaku ambaye wengi wamekuwa wakimtolea maneno makali na magumu bila ya kujali au kuwa na elimu ya kutosha katika haya. Uislamu una nguzo tano, nitazitaja hapa kila moja na malengo yake, physical and spiritual, kimwili na kiroho, kiibada na kisayansi. Lengo la Mwenyezi Mungu ni nini? Ibada ya kwanza ni shahada. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba mimi binafsi nakiri na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola anayepaswa kuabudiwa na kukusudiwa na viumbe vyake isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Maana yake ibada hii au shahada, nguzo hii katika Uislamu ina mapote mawili, ina makundi mawili. Kundi la kwanza la shahada, lengo lake Ni yakini ya ibada ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuingiza hofu ya Mwenyezi Mungu katika nafsi kwa kuleta hakika na yakini ya ibada na utegemezi kwake peke yake bila kiumbe kingine kinachohitaji msaada kwake. Lakini la pili, shahada inalenga kumtengenezea mwanadamu utegemezi wa uhakika wa maisha yake kimwili na kiroho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea yeye katika kila jambo lake. Ibada au nguzo ya pili ni swala. Katika Uislamu nguzo ya pili ni swala. Ibada ya swala ina vitu viwili. Kwanza ni unyenyekevu, kutengeneza mazingira ya kusujudu na kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya maamrisho ya kufanya ibada mara tano kwa siku katika nyumba za ibada alizoziamrisha wanadamu wa muabudu katika nyumba za ibada. Kwa hiyo swala kwanza ni ibada ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku ili kuwa karibu naye. Lakini la pili, ibada hii ya swala ni ibada inayofundisha mshikamano, umoja, the unity, alwahda, umoja. Na ndiyo maana swala katika Uislamu inatakiwa iswaliwe msikitini, ili katika msikiti mmoja aswali Makonde, aswali Mdengereko, aswali Mzungu, aswali Mfaransa, aswali Msukuma, aswali mweupe, aswali mweusi, aswali mfupi, aswali mrefu, aswali tajiri, aswali mfanyabiashara, aswali maskini, aswali kiongozi, aswali mwanajeshi, aswali mwalimu, aswali kila mmoja. Ndani ya msikiti ndiyo mahala unapata kada zote za watu. Yaani injinia utampata msikitini, profesa utampata msikitini, tajiri mkubwa utampata msikitini, maskini wa kutupwa utampata msikitini, kila mtu utampata msikitini. Lengo la ibada ya pili ya swala, lengo la pili la ibada ya swala, the unit, alwahada, umoja. Ili tajiri ajione ni sawa na maskini, maskini ajione sawa na tajiri. Wanaposujudu kwenda kwenye sijda, mfalme anamsujudia yeye, tajiri anamsujudia Mola, masikini anamsujudia Mola, na kila mtu kwa kada yake anamsujudia Mola. Maanake pale hadhi na thamani yenu mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa moja, bila ya kujali vipato vyenu na hali zenu na haiba zenu na mionekano yenu. Ndio lengo la pili la swala. Swala ni kuwaweka watu katika grupu moja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa thamani moja mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunatakiwa kuswali misikitini, na ndio maana tunaswali nyumba moja ya ibada katika tukiwa tumekutana watu wa aina zote tukiwa katika nyumba moja ya ibada. Hilo la pili. Lakini nguzo ya tatu ya Uislamu ni zaka. Nguzo ya Uislamu ya tatu ni zaka. Zaka kwanza ni ibada. Manake kama ilivyo shahada, ukishahadia unapewa thawabu, kama ilivyo swala, ukiswali unapata thawabu kama ibada, na zaka pia ukitoa unapata thawabu. Kwa hiyo zaka kwanza ni thawabu. Zaka kwanza ni swala, ni ibada, na ibada hii unapata thawabu. Lakini la pili ambalo ni muhimu, ibada ya zaka ni ibada inayolenga kutengeneza huruma kwa wenye nacho, kuwahurumia wasio nacho. Lengo la zaka katika Uislamu ni kuwatengenezea mioyo ya huruma wenye nacho ili kuwasaidia wasio nacho. Ndiyo maana Mungu akalazimisha fungu la zaka alionayo mwenye mali alitoe kwa maskini asiye nacho, ili maskini afaidike na nafuu ya maisha kutoka katika fungu la tajiri. Kwa nini? Kwa sababu mtu hawi tajiri ila kusanyo la fedha yake anachukua kwa maskini. Yaani leo hata ukimwona tajiri mkubwa kiasi gani anakusanya pesa kwa maskini. Maskini ndio anakusanya shilingi shilingi zinamfanya tajiri mmoja muuza simenti kuwa tajiri, tajiri mmoja mwenye kiwanda cha sukari kuwa tajiri, tajiri mmoja mwenye kiwanda cha magari kuwa tajiri, tajiri mmoja mwenye kiwanda chochote unachojua duniani, wanunuaji wake wengi ni maskini. Kwa hiyo ndogo anazozikusanya kwa maskini akazikamfanya yeye kuwa tajiri. Ritani ya pili ni kurudisha kwa maskini kama sehemu ya shukurani na kutengeneza moyo wa huruma kwa wenye nacho ili kuwahurumia wasio nacho. Lakini hii pia inasaidia hawa maskini kutokuwa na hila wala kutokuwa na ghilba ya kuwafanyia Makusudi na kuwafanyia hila wenye nacho ili kuwaibia na kuwapora walichonacho kwa kutumia nguvu. Ndio lengo la ibada ya zaka. Kwa zaka kwanza ni ibada inayotakiwa au anayotoa mtu. Na hapa naomba nieleweke. Kuna watu wamekuwa wakisema watu wanaombaomba ndio maisha yao yanakwenda. Kuomba ni kanuni. Hakuna kiumbe haombi duniani. Hayupo. Tunachotofautiana namna ya uombaji tu. Serikali inaomba lakini inaita kodi. Nyumba za ibada wanaomba lakini inaitwa sadaka. Sijui wewe mwenzangu na mimi unakwenda kwa matajiri zako unaomba lakini unauita msaada. Wote tunaomba. Tunachotofautiana aina za uombaji, utaratibu wa uombaji na malipo na mapato ya thawabu katika uombaji. Usimseme mtu kwa kuomba. Nani anaishi bila kuomba? Nani anaweza kusema tangu kazaliwa mpaka anakufa hajawahi kupata msaada wa kiumbe chochote? Ye kila kitu amejitegemea mwenyewe. Haiwezekani. Ima utaomba kwa mzazi wako ili ujitegemee, au utaomba kwa ndugu zako ili ujitegemee, au utaomba kwa jamii inayokuzunguka ili ujitegemee, whatever, lakini lazima utaomba ndio maisha yako yawe. Kwa sababu wakati unasoma ulihitaji kuomba kwanza. Wakati unaanza unakuwa ulihitaji kuomba kwanza. Watu walijinyima vya kwao wakakupa we ili ufike hapo ulipo. Unapowalaumu watu kuomba, unataka nani anaweza kuishi bila kuomba? Nani ameishi leo bila kuomba? Tunachotofautiana ni aina ya uombaji, mahala pa kuomba na nani tunamuomba. Unaomba kwa siri ama kwa dhahiri. Kwa hiyo niombe kutumia fursa hii, wale wanaolaumu, wanaotumia nguvu au maisha yao katika kujalia kuomba, kama ndiyo njia pekee ni hiyo ya kuishi na unaifanya kwa uweredi na katika njia sahihi ambayo haivuki mipaka ya Mwenyezi Mungu, hilo sio kosa katika Uislamu. Ibada ya nne ama nguzo ya nne katika Uislamu ni saumu. Saumu nayo ina mambo mawili. Kwanza, saumu ni ibada. Saumu ni ibada kwa sababu ukifunga unapata thawabu. Lakini la pili, kisayansi, saumu ni tiba. Kazi yake kubwa ni kutibu mwili kutokana na mfumuko wa mafuta na uchafu wa toxins katika mwili, ili kuweza kuusafisha mwili na kuubakiza ukiwa sawa na salama, wenye afya njema. Kwa hiyo ibada ya saumu ni ibada, ni nguzo ya saumu ni ibada kwa sababu unalipwa thawabu ukifunga, kama Mungu anavyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Ukifunga unapata thawabu kwa sababu unakuwa mcha Mungu, lakini pia unapata tiba kwa sababu unatibu mwili wako. Na nguzo ya tano ambayo ni muhimu sana na ya mwisho ni nguzo ya hija. Nguzo ya hija ni ibada. Mwenye uwezo anatakiwa kwenda hija, mwenye uwezo anatakiwa kwenda umra, kwa sababu hizo ni ibada na ukifanya unalipwa thawabu. Lakini lengo la pili la ibada ya hija ni utalii. Yaani Mwenyezi Mungu angepanga kila mtu ahiji kwenye kijiji chao, ingewezekana tu. Yaani zingejengwa kaba nyingi kwenye vijiji watu wangehiji. Lakini lengo la kuiweka moja Maka, ili Mchina aende pale, Marekani aende pale, Mfaransa aende pale, Mwingereza aende pale, Mwafrika aende pale, na kila mmoja aende pale. Lengo la Mwenyezi Mungu katika hili, ukiachilia mbali kuwa ni ibada, kwa sababu msikiti ule wa Maka unafanana misikiti iliyopo maeneo mengine. Tungeweza tu katika misikiti hiyo tukafanya tawafu, tukafanya kila kitu, ingewezekana, Mungu angeruhusu tu. Lakini hakuiruhusu, akataka watu wote twende Maka kwa sababu ile ni hali ya kiutalii. Ibada hii pia ni utalii. Yaani utalii wa kwenda kujifunza mila na desturi za watu wengine nje na mafundisho ya Uislamu. Yaani watu wanaishije katika mila na desturi zao katika maeneo tofauti. Ndiyo maana unaondoka hapa unakwenda pale. Sasa hii eneo hili linatakiwa kutangazwa sana. Utalii huu unahitaji kutangazwa sana. Anapopatikana mtu ana umaarufu na ana ushawishi wa maneno kama Mwijaku, akaamua kuzungumzia anachokiona Maka, akaamua kufanya dua, kashika Alkaba pale Maka, anashawishi makundi mengine kufanya hivyo, kwa sababu wapo watu watajiuliza, Mwijaku huyu ambaye leo sio mtu wa swala tano sana, sio mtu wa kuhiji sana, sio mtu wa hiki sana, lakini kaenda Maka, kashika Alkaba, mimi nina mahela yangu, nimekaa sijawahi kwenda kuhiji, sijawahi kwenda kufanya umra, mimi nina nini mimi? Kwa nini mimi nisifanye?
Huyu anakuwa katoa meseji, katoa mafundisho, kasaidia watu ili kuhakikisha kwamba watu wanaona umuhimu wa kufanya ibada hata kama nafasi yako ni ya kiasi gani. Lakini jingine amewasaidia kuwafanya watu wanaojiita wasanii, watoto wa mjini, kwamba wewe pamoja na kuwa mtoto wa mjini, wewe pamoja pa kwamba ni msanii, lakini nachotaka ujue kwamba sehemu ya dini katika maisha yako ni nafasi yako. Uislamu wako una thamani yako. Kwa hili Mwijaku amekwenda kuuthaminisha Uislamu wake, amekwenda kuheshimisha Uislamu wake. Hata kama watu wanaona alichofanya si sahihi, hata kama watu wanaona kakifanya kwa mapungufu, lakini kuna kitu Mungu atamlipa kulingana na makusudio yake, lakini pia kwa ile promo aliyoifanya ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, fa wallahi Mungu atamlipa, kwa sababu wako watu watajifunza thamani ya kufanya ibada. Yako majitu leo anaswali swala tano na nyumba mpaka 10 mijini hapa, hawajaenda hija. Yako majitu leo yanaswali swala tano, yanafunga, yanatoa zaka, yako hapa mjini hajaenda hija wala umra. Pesa wanazo, hawaendi. Hawaendi kwa sababu hawajui thamani ya ibada ya hija, hawajui thamani ya Alkaba, hawajui thamani ya umra, hawajui thamani ya kuwa katika Masjid al-Harami pale Maka. Kwa hiyo mimi binafsi naamini hawa watu wawili niliowataja, Mwijaku na mwenzake Manara, lipo jambo wamelifanya ambalo kwa namna moja au nyingine litasaidia kuvisaidia vizazi hivi tulivyo navyo kuona thamani ya dini yao pamoja na maisha yaliyowazunguka ni maisha magumu yanayowapelekea mara kadhaa kumuasi Mwenyezi Mungu, lakini bado wana haki ya kujua uwepo wa Mwenyezi Mungu, thamani ya dini yao na kuonyesha wao ni kina nani, kwa sababu kujifaharisha na Uislamu wako peke yake ni ibada kubwa kuliko kuswali unajificha. Na ndio maana katika Uislamu mtu mwenye sigda ana thamani sana. Mwenyezi Mungu katika vitu anavyovithamini ni sigda. Katika sura ya 48 Mwenyezi Mungu anasema Surati Fath, Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja nao ni wakali mbele ya makafiri, lakini wanahurumiana wao kwa wao. Utawaona katika nyuso zao wana athari za sigda katika nyuso zao, na huu ni mfano wao katika Torati na huu ni mfano wao katika Injili. Nini Mungu anataka kutuonyesha? Anataka kutuonyesha sigda ni alama ya Uislamu. Kwa hiyo Mungu anataka kukuona unajionesha kuwa wewe ni Muislamu. Sasa wewe unamchukiaje Muislamu anaonyesha Uislamu wake? Kaenda hija kajiposti yuko hija, anaonekana ana hiji. Kaenda umra kajiposti yuko umra, anaonekana anafanya umra. Wewe unachukia shetani babako, unataka watu wasiende kuhiji, unataka watu wasiende kufanya umra. Wewe una kisorokoro kwinyo, wewe una roho mbaya. Na kama unahisi hiyo ndo dini, eti wewe kwa kukaa ukajiona ndo mtu wa peponi wala si mtu wa motoni, umejidanganya. Wa peponi anamjua Allah kwa jitihada zake na ucha Mungu wake na hofu yake mbele ya Mola wake, na siku atakayomalizana nayo Allah ndo anajua kamaliza naye salama au kumaliza naye salama. Cha msingi ni kuwaombea dua wale wanaoteleza teleza kwa dhahiri, Mwenyezi Mungu awachunge chunge, wamalize maisha yao vema na Mola wao, ili watafute radhi za Mola wao. Siku moja tukutane peponi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.